Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 2 asubuhi huko kijiji cha Kigadye, tarafa ya Makere, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, watu wapatao 152 walijumuika nyumbani kwa Tan Zimbwe, miaka 40, kabila Mua, Mkristo na mkulima wa kijiji cha Kigadye, kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa watoto wake wawili. Pia wananchi hao baada ya kula chakula wali kwa maharage, walikunywa pia kinywaji aina ya mtobe au togwa, ambavyo vyote vilidhaniwa kwamba vilikuwa na sumu. Baada ya tukio hili kutokea, wananchi, watoto kwa watu wazima, ambapo watoto walikuwa ni 79 na watu wazima 67, wote walianza kuishiwa na nguvu, kisha kuanza kutapika na wengine kuanza kuharisha. Kwa hiyo taarifa hizi zilifika kituo cha polisi, ambapo kwa hatua ya kwanza timu ya afya ilikwenda kijijini Kigadye na kutoa huduma ya kwanza, lakini pia walikwenda kutibiwa au kupata huduma ya kwanza kwenye hospitali ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Walipata huduma hiyo, lakini kwa vile baadhi yao wapatao 34 wakiwa ni watoto 31, watu wazima watatu, afya zao kutoimarika, waliweza kuhamishiwa katika hospitali ya wilaya ya Kasulu kwa matibabu zaidi, na mpaka tunapozungumza hivi sasa watu hao wote wamelazwa kwenye hospitali ya Kasulu. Katika tukio hili bado halijaleta maafa na wananchi wanaendelea kutibiwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kasulu. Katika tukio hili tunamshikilia mwenye familia hiyo ambaye alikuwa amewaalika hawa wahanga, na tunamhoji kujiridhisha kujua ni nini chanzo cha tukio hili. Katika tukio hili pia, kama nilivyotamka awali, hakuna aliyefariki, lakini uchunguzi wa kimaabara, kwa maana kwamba tumechukua sampuli za chakula hicho, kinywaji aina ya mtobe pamoja na matapishi, tumevipeleka maabara ya mkemia mkuu wa serikali jijini Mwanza. Hapana, huyu mtu tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano, lakini kwa hali halisi ilivyo sidhani kama alikuwa na kusudio, labda ni bahati mbaya, lakini majibu yaliyochukuliwa kwenye sampuli ndio yatatulidi kama kulikuwa na makusudi, ni sumu au ni kitu gani. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema lolote licha ya mahojiano ambayo tunaendelea naye, ndani tutachukua hatua zitakazofuata.